Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Wakolosio 3 alafu tumalize na Ufunuo.
Read for us Colossians
Wakolosai 3
3,
anza mstari wa
start from
12 uteremke hapo chini.
12 downwards. Colossians 3.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amen.
Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercy, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering, forbearing one another, and forgiving one another. If any man have a quarrel against any, even as Christ forgave you, so also do ye. And above all these things, put on charity, which is the bond of perfectness. And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. And whatsoever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema sasa mmekuwa wateule.
He says, now you are the elect.
Sasa mmekuwa wateule.
Now you are the elect.
Sasa mmekuwa wateule baada ya nini?
Now you are the elect after Jesus Christ.
Baada ya Yesu Kristo
Okay.
kuifuta hati ya hatia ya dhambi.
Remitting the handwriting of ordinances.
Amen.
Amen.
Iliyotufanya kuwa maadui na Mungu pale msalabani, baada ya yeye kumwaga damu.
That made us enemies before God. On the cross. After him shedding the blood.
Sasa haki hiyo uliipata ulipomkiri yeye kuwa Bwana.
Now, that right, you got when you confessed is the Lord.
Uliipata ulipomkiri yeye kuwa Bwana.
You obtain when you confess the Lord.
Hivyo unaitwa mteule.
That's why you are called the elect.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaitwa mteule wa Bwana Yesu.
You are called the elect of the Lord Jesus.
Ulipokaa chini na kuungama dhambi zako,
When you sat down and confessed your sins, you are called the elect of the Lord.
unaitwa mteule wa Bwana. Sasa anasema sasa mmekuwa wateule wa Bwana, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi.
Now he says, now you are the holy and the beloved. Have the hearts of mercy and humbleness and humility, politeness, long-suffering, forbearing and forgiving one another. If one has a reason to quarrel, as the Lord forgave you.
Mtu na mkewe wasameheane.
One with the wife to forgive each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mtu na tajiri wake wasameheane, maana tumekuwa wateule.
And one with the boss to forgive one another. Because you are the elect.
Mahali penye wateule hakuna manunguniko, hakuna huyu ana uchungu na yule, maana ni wateule, wanateuliwa na Bwana Yesu, wamesafishwa na damu ya Yesu, wametakaswa na damu ya Yesu, wanakuhesabiana bora, wateule wa Mungu.
You are the elect. There's nothing like bitterness because you are the elect. Elected by the Lord Jesus. Cleansed by the Lord Jesus. Cleansed by the blood of Jesus. Esteeming each other worthy. The elect of God.
Haleluya. Mahali penye wateule hakuna kudharauliana, maana Yesu aliifia dhambi ya dharau na uchungu na kutopenda mke na kutotii mume.
Hallelujah. The elect. There's nothing like despise because Jesus paid upon the sin and the bitterness and not loving the wife and not being submissive to your husband.
Yesu alikuja kutuokoa na dhambi hizo.
Jesus came to save us from those sins.
Sasa umekuwa mteule tangu ulipopokea toba, Yesu Kristo ni Bwana, umekuwa mteule.
Now you are the elect. From the time you receive the repentance, you are the elect.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ukiona leo dhiki na kuandama, umeuvua uteule wako, umerudia dhambi, umemregesha Yesu msalabani.
When you see today tribulation, you've put down the elect. You've gone back to sin. You've taken Jesus back on the cross.
Ndio mimi tangu nifundishwe kwamba uchungu ni dhambi.
From the time I was taught that bitterness is sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba uchungu ni dhambi.
That bitterness is sin.
Niliomba Mungu nisaidie.
I really prayed to God, God forgive me.
Kumbe nafa kwa uchungu wa rohoni.
So I'm dying because of the bitterness in my soul.
Si kwa baba tu, hata kwa majirani.
To my father and my neighbors, God help me.
Mungu nisaidie. Nilipofunzwa na pastor hapa, nikaambiwa babu yako siye mchawi, ni dhambi zako.
When I was told by the preacher down here, I was told your grandfather is very good.
Nilienda nyumbani baada ya mkutano huo,
I went home after the crusade.
nikapita nikamwambia mama, wacha nikasalimie baba.
I told my mother, let me go and greet my grandfather. She was daring me.
Waenda wapi?
Where are you going?
Salimia baba.
I'm going to greet our grandfather here.
Waenda wapi?
Where are you going?
Nimeifahamu kweli kwamba kizuizi cha mema yangu si kurogwa, ni dhambi zangu, uchungu wa rohoni kwa wazazi.
I've discerned the truth that the hindrance to my good is not witchcraft, my own sins. Vexation of the spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeifahamu kweli.
I've discerned the truth.
Kumeingia upendo kwa babu yangu.
The love to my grandfather has come unto me.
Nikaenda.
I went to him.
Mama akaniambia shauri yako, akamwambia.
My mother said, woe unto you.
Babu akashangaa.
My grandfather was surprised.
Mjukuu leo umekuja kunisalimia? Ndio.
Grandchild, you come to greet me. Thank you.
Kutanyesha mvua leo, kutanyesha mvua.
Really, it will rain today.
Leo kutanyesha mvua.
Today, it will rain.
Mjukuu umekuja kusalimia leo.
Grandchild, you come to greet me.
Kutanyesha mvua. La, karibu.
It will rain. Welcome.
Nikakaa tena sina wasiwasi.
I was sitting not worried.
Maana Yesu alisema ukifahamu kweli utawekwa huru.
Because Jesus said, once you know the truth, you shall be set free.
Wewe leo una wasiwasi kwa nini?
Why are you worried today?
Maana hujamwamini yeye.
Because you've not believed in him.
Na kama ulimwamini, lakini leo umeacha kumwamini.
And if you believe, but today, you've forsaken believing in him because you've gone back to sin.
Maana umerudia dhambi. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever.
Anafanya kazi kwa waaminio kama mama yule alivyoamini mwezi juzi.
He works to those who believe, like that mother believed last month.
Wakati wewe unasema enzi ya ishara imeisha,
At a time you say, the era of signs has come to an end.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever and ever and ever and evermore.
Ni yeye yule.
He's the same yesterday.
Bado ni wakubariki, bado anabariki kwa watakaotulia kwa la Mungu,
He's still blessing. It's until you will settle in the word of God, giving unto him tithe and offerings and full tithe.
kumtolea yeye zaka na dhabihu na sadaka kamili, si wale waonao wananyang'anywa.
Not those who feel they are robbed.
Amen.
Amen.
Huwa hujamwamini Kristo Yesu mwana wa Mungu.
Normally, you've not believed in him, Jesus Christ.
Sasa tumekuwa wateule.
Now we are the elect.
Je, wewe umewacha uteule wako?
Have you forsaken your electhood?
Angalia sana mwanzo wa wokovu wako.
Look very well, the beginning of your salvation.
Ulikuwa mteule, una upendo na amani na kuhesabu kila mmoja bora.
You are the elect. Love and peace. And esteeming each other worthy.
Hata ukikosea unasema nisamehe ndugu.
When you're wrong, you say, sorry, brother.
Leo je, uko hivyo?
Today, are you still in the same?
Umevua uteule wako,
You've put down the electhood.
umerudia dhambi.
You've gone back to sin.
Ndio maana utaona dhiki, kutofaulu.
That's why you see tribulation, failures.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi tu wateule, wateule wa